Naam, ni Mzizima Dabi, dakika 90 ndizo zinangojewa sasa hivi saa 1 kamili ambapo mchezo utaenda kuanza, Simba dhidi ya Azam FC. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo, lakini kuambia kwamba PMTV tunapewa tabasamu kubwa na PMBet ambao wanakuambia tuendelee kukumbusha michongo inayopatikana ndani ya www.pmbet.co.tz. Hiyo ni tovuti ambayo itakurahisishia na kukuwezesha kufikia ndoto na malengo yako. Nipo na shabiki wa Simba, huyo amefika hapa tayari, anakuambia sasa kinachofuata ni namna gani wanaenda kuangalia kipigo cha Azam leo kinavyoenda kutamatika hapo ndani. Nataka nimsikilize kwa uzuri zaidi yeye kipi ambacho kinamfanya ajiamini kwa kiasi kikubwa namna hiyo. Mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao hawanitambui kwa majina ni Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Nipo kwenye viunga hivi vya Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso, sehemu ambaye tumeichagua kuwa machinjio wa wazawa na watu kutoka nje ya taifa letu. Kwa naamini Azam leo ameingia kwenye 18, hapa ni swala la muda tu. Shehe akisha azini ile swala ya magharibi, kinachofuata ni kuchinja na kuweza kula nyama.
Usiniambie
Ya ndio kinachofuata hapa. Maana leo Azam kwa mara ya kwanza toka ameanza kucheza na Simba leo ndo ameingia na mbwembwe. Basi lao limetaka kugonga pale askari getini kwa mbwembwe zaidi wakati na wasili, lakini pia washabiki wao wanazungusha bodaboda na kiwa wanashangilia.
timu ilivyowasili.
Sisi tuwaambie kuzungusha bodaboda, kuingia kwa mbwembwe uwanjani, timu yao ndio itakuwa ya mwisho kutoka uwanjani. Pamoja ndio ilikuwa ya kwanza kuingia, na leo hawajapitia uhasibu kutokea huko walikotoka huko Chamazi, wamepitia Tandika. Sasa tumewambia sio Tandika tu, wangepitia hata Zingiziwa Chanika, alafu wadondoke hapa. Alafu sisi tunawafanya nini?
Bwana, ukizungumzia Mzizima ni miongoni mwa dabi ambazo zinakuaga tishio sana. Ubora wa Azam unafahamika, lakini ubora wa Simba unafahamika. Kipi kinachokufanya uone kama Azam hana ushindani mkubwa kukusumbua wewe kutoka na ushindi siku hii ya leo hapa?
Azam kwanza ni panchi langu begi, napiga gaya sana. Ila msimu wa mwaka juzi alinifunga michezo miwili wa ligi, mchezo mmoja wa pili sare, FA mchezo mmoja alinipiga kule na Ngwanda sijaona, akaniondoa kwenye mashindano.
Ndio.
Lakini msimu uliofuata mimi binafsi alitoa sare na mimi wakati Chama yuko Simba kule Mwanza 1-1, lakini binafsi mzunguko wa pili tulimpiga zidi ya underground, watoto tu, hamna professional zaidi ya Fabrice Ngoma, Chema Lonifondo, lakini walobaki wote ni underground, kina Dada Kicha Sambi, Norden Barua walipigwa chuma tatu hapa hapa Lupaso kwa sifuri.
3-0.
3-0 hapa hapa. Lakini tulitoka hapa tukaenda kwenye kombe la Muungano Zanzibar, tumewapiga chuma moja tukachukua ubingwa, wakavaa medali ya mshindi wa pili. Kwa na msimu huu pia wakatupeleka Zanzibar, wakala chuma 2-0. Sawa. Kwa hiyo Simba kwa Azam, Azam ni underground kwetu. Kwa hiyo hicho ambayo wanachokifanya hapa leo, naamini baada ya game kuisha hawa mashabiki wataondoka, basi wataliacha hapa na wachezaji watatembea kwa bodaboda baada ya kupanda gari lao.
Wewe uogopa kina Sila waliwadhalilisha wenzenu hao.
Wao wameazalilisha vyamba mkumbe, sio Simba Sports. Afrika Mashariki mpaka sasa katika nchi tano tumebaki sisi tu. Kwa hiyo nchi tunaangaliwa sisi. Hata mechi ya leo Afrika Mashariki zile nchi nne zote zinamulika Tanzania. Mpira upo kwetu. Wenzetu jana wamecheza bonanza la ligi, lakini leo sisi tunacheza ligi.
Bonanza la ligi kivipi?
Uliona mechi jana kule, si mazumzum tu yalikuwa yanaonekana kule. Kulikuwa na mechi jana kule.
Si ubora wa timu umeamua.
Na ndio maana Simba wakipewa penati wao wanakuja juu. Oh, Simba mechi zake zote za penati. Hasa msimu huu bingwa atakuwa bingwa kwa penati. Na leo nakuahidi kuna penati tatu.
Kwa hiyo bingwa msimu huu atatangazwa kwa penalti.
Mpaka top scorer atakuwa top scorer kwa penati.
Watake wasitake.
Watake wasitake, neno ubaya ubwela litamfikia yoyote ambaye atajihusisha karibu na sisi, hatutowaacha salama. Kwa hiyo hizi mbwembwe wanazozileta ni sehemu tu ya kumsherehesha chura ili anywe maji yake vizuri.
Wewe uogopi hilo jicho kwani?
Siwezi kuogopa kwa sababu lambalamba sisi ni chakula chetu, kitu kinaitwa chakulamba. Unaogopa kitu kinacholambwa? Wataogopa hao wanaokaa mabwawani, wageni wa mji. Sisi tunakaa katikati ya mji, tunamuogopa mtu kutoka shamba? Wewe ushawahi kumwona mwenyeji anapotea nyumbani kwake?
Kweli?
Anapotea nyumbani kwake ni mgeni, sio mwenyeji. Kwa hiyo wewe mwambie asogee, mwambie asogee.
Ndugu yangu uogopi hapo. Ya jicho kali uogopi.
Achana nayo, wamezoea penalti za bure hawa.
Mwambie asogee.
Unasema kwamba iwe kwa penalti iwe kivyo vyote lazima leo ukae.
Wamezoea penalti za bure hawa ndugu zangu hawa. Watanyonya tu, lazima wanyonye. Lazima wanyonye hawa.
Namuuliza.
Wanyonye nini lamba lamba?
Watanyonya tu yoyote iwe lambalamba au nani, watanyonya tu.
Walitupeleka kwa mamao Zanzibar, wakasema Chamazi hapatoshi, twende Zanzibar uwanja wa Amani.
Lazima mtanyonya.
Kilitokea nini pa? Kilitokea nini Amani?
Wanatamba bwana, wanasema kwamba hata ukiangalia takwimu michezo mitano iliyopita umemfunga mara moja, yeye anaongoza, amekufunga mara tatu, mmesare. Kwako wewe pengine labda unalipi la kumjibu kulingana na yale anayozungumza.
Kwangu mimi niseme tu kitu kimoja. Huyu ni mchumba wangu. Sio, umeelewa?
Umeanza lini huo uchumba?
Huyu mchumba leo ndo utajua kama nani mchumba nani anaolewa. So,
Bwana, tuna ndoa leo hapa.
anaolewa huyu.
Leo kuna ndoa kumbe.
Anaolewa kwa sababu ananyonya tu pasipokuwa na ndoa. Leo ndo tunaenda kuoa. Leo ndo tunaenda kuoa.
Oh, leo ndo watalipata jibu lao hapa.
Mimi nimuulize swali. Mwanandoa na muoaji nani anatangulia?
Mjibu kwa.
Sehemu ya tukio nani anatangulia?
Muoaji ndo anatangulia.
Muoaji anatangulia? Wewe ushaikuona wapi mimi nakuja kuoa eti mke hajafika sehemu ya tukio? Mke atakiwa awepo sehemu ya tukio. Mimi nije kuoa, kwa hiyo wametangulia. Na ulivyoona Simba kwa mara ya kwanza basi linaingia na kosta ya mashabiki imeingia mpaka ndani kuhakikisha mwali wetu yupo. Tusije tukadhulumiwa, tumemhakikisha yupo. Ndio maana kosta imetoka imerudi na kuahidi wanakula chuma tatu na kuendelea. Tutaonana baada ya game.
Bwana, tukutane baada ya game.
Tutaonana baada ya game.
Haina shida.